Na mtazamaji wa Trend TV bwana, hatimaye Harmonize ameanza kufanya movement kuhusiana au kufuatia ile habari ambayo tu alitangaza mwezi uliopita kwamba anakuja na albamu yake, ambapo albamu yake hii bwana itakwenda kwa jina la 31.
Ray of sunshine.
So Harmonize bwana, tumemwona akiwa yuko na timu yake ya management nzima wakiwa tayari kwa ajili ya kufanya mikataba kuhusiana na venue pamoja na swala zima la representation ya albamu hiyo kwa wananchi. Kwa hiyo Harmonize tumemwona bwana akiwa na saini baadhi ya mikataba rasmi kabisa kwa lengo la kuelekea katika swala zima la uzinduzi wa albamu yake ambayo inakwenda kwa jina la 31.
Pain when I'm with you, that's how I do. We are gonna
Hapa bwana, kupitia ukurasa wake wa Instagram Harmonize Konde Boy amewanotify au amewapa taarifa rasmi mashabiki zake kuhusiana na harakati hizo za yeye kwenye swala zima la kuzindua albamu hiyo, ambapo kupitia ukurasa wake wa Instagram pale juu ameposti video akiwa na saini mikataba akiwa yuko na meneja wake, lakini pia akaweka ujumbe pale juu ambao unaelezea kuhusiana na swala zima la kuachiwa kwa albamu hiyo na swala zima la party kwa ajili ya release ya hiyo album yake mpya kabisa ambayo mwenyewe amesema kwamba amefocus zaidi kimataifa, yani amefocus soko la mziki wa kimataifa. Humo ndani kuna international collaboration kadhaa, jambo ambalo linaweza likaipatia nafasi hii kupata nafasi ya kupenya almost worldwide.
Run right away. Now we are one. And life
So hapa Harmonize ameandika kwamba Konde Gang FC, see you at the Superdome Masaki, dropping party date for you soon. Make sure you get your ticket immediately. One love.
Curious, I am curious. I wanna see the world.
Huo ni ujumbe wa Harmonize ameandika hapo kwa Kiingereza akiwa anamaanisha kwamba bwana, fanbase ya Konde Gang wanatakiwa tutaonana hivi karibuni pale Superdome. Huu ni ukumbi ambao uko Masaki jijini Dar es Salaam, ambapo pia vilevile amewaahidi mashabiki zake kwamba atadondosha tarehe ya party ya kuachia albamu yake hivi karibuni, lakini pia vilevile amewashauri watu waanze kuchukua tiketi mapema kabisa. Wataonana hivi karibuni katika uzinduzi wa albamu yake.
I've been dreaming of my whole life. We got a long ride ahead. Need a
So hivyo ndivyo mambo yalivyo bwana, lakini at the end of the day ukiachana na hiyo issue yote ni kwamba wadau mbalimbali wamekuja kuweka maoni yao kuhusiana na tetesi au Harmonize kudokeza kwamba anataka kuachia album hivi karibuni. Kwa hiyo kwa mfano hapa kuna mtu anasema kwamba bwana, kweli waambie watulie hivyo hivyo, aache mbwembwe. Tunaona siku hizi ametulia, anaanza kufanya vitu vya maana.
Right away. Now we are one. And life
Yaani hapa naona wadau bwana kama vile wamekuja kuweka maoni kwa sababu Harmonize siku hizi hana mbwembwe mbwembwe, hana heka heka kama ilivyokuwa hapo awali. Harmonize amekuwa mtulivu kidogo, na hii imeonyesha kwamba huenda inaweza ikachochea swala zima la yeye kufanya vizuri na kufanya vizuri kwenda kimataifa, tofauti na hapo awali ilikuwa ni madrama mengi. Kuna mdau hapa anaitwa Whitna Official anasema kwamba bwana da, nimefurahi sana kufahamu kwamba Konde finally anataka kuachia album yake. Naona huyu ni shabiki alikuwa anaisubiri hiyo album kwa udi na uvumba, kwa hivyo basi amefurahi kuona kwamba anytime soon album hiyo itakuwa dropped.
On that. Maybe together we're gonna scare.
Kuna mdau mwingine amesema kwamba bwana Harmonize mbona anaonekana kama vile amepata madili haya ya kawaida kawaida ya kina Mwijaku, Doto Magari na Baba Levo, wakati yeye ni msanii mkubwa. Kuna mtu amekuja kuandika hivyo, naona atakuwa amehisi labda Harmonize amepata dili, lakini haiko hivyo. Ni kwamba hiyo ni ukumbi ambao
Right away.
Harmonize anatarajia kuenda kufanya release party ya album yake.
Wanna see the world.
So hivyo ndivyo mambo yalivyo bwana, ni kwamba jambo limeishaiva. Tunaweza kusema hivyo kwa kifupi, kutokana na kwamba inaonekana wazi kabisa kwamba Konde Gang mashabiki ambao walikuwa wanasubiri album ya Harmonize kwa muda mrefu, basi obviously kiu inaenda kukatika hivi karibuni, kutokana na kwamba Harmonize tayari amesha announce kwamba Anaachia albamu yake hivi karibuni, atatangaza tarehe na venue imeshajulikana, yani eneo ambalo ataenda kufanya party ya kurelease album hiyo imeshajulikana kwamba ni pale Superdome Masaki jijini Dar es Salaam. So finally album will come out. Lakini pia vile vile tunafahamu humo ndani ameshatangaza kwamba kuna kolabo takriban nne international. Kuna wakina Yemi Alade humo, kuna Mohamed kutoka Misri, kuna msanii Focalistic kutoka South Africa na wengine wengi. Lakini pia vile vile upande wa pili ni kwamba IBRA, msanii ambaye alikuwepo katika record label hiyo ya Konde Gang, na yeye naye pia anakuja na video hivi karibuni. Nadhani anaweza kaachia siku ambayo Harmonize anaachia album yake obviously, kwa sababu ni vitu ambavyo tumeshawahi kuviona hapo awali, pia alifanya hivyo hivyo. Kwa hiyo huenda sasa hivi tena ikawa hivyo, maana ameonekana akiwa yupo katika mitaa akiwa anashuti video yake, na hii ni behind the scene ikiwa inamuonyesha Chinga akiwa yuko anashuti.
This is the moment.
Lakini ukiachana na hilo pia kitu ambacho tumenotice bwana ni kwamba IBRA bwana, ukiachana tu na suala la yeye kushuti video hii, tunafahamu kwamba IBRA bwana ni kwamba ameoa sasa hivi anaishi na mkewe na inasemekana kwamba aishi hapa Tanzania kwa mujibu wa habari ambazo tumezipata. Lakini pia kuna wadau hapa wamekuja kuweka maoni yao wakiwa wanadai kwamba IBRA amefuata nyayo za Harmonize kwa sababu na yeye pia katika video yake hii ambayo anashuti imeonekana huko behind the scene yuko na mrembo ambaye yuko na bonge moja la shepu.
Feel adventurous, embrace the pain. When I'm with you.
Ya, na kama inavyofahamika ni kwamba Harmonize ndio vitu vyake hivi, ni mtu ambaye anapenda sana wadada wenye mishepu, lakini pia kuonekana kwa mrembo huyu kwenye video ya IBRA, wadau wamesema kwamba ni kama vile IBRA bado anafuata nyayo za Harmonize. So hapa kuna page imekuja kuripoti kuhusiana na hiyo habari pia, wameandika kwamba bwana, nyie msije mkamtagi tu shauri zenu, mimi simo, labda awe bado ana namba ya IBRA. Kuna watu hapa wamekuja kuweka maoni yao. Kuna mtu hapa amekuja amecomment ameandika kwamba bwana, sio Konde tu, mimi mwenyewe pia nimechanganyikiwa.
Road we crave for a ray of sunshine.
Kuna mtu mwingine hapa amekuja amecomment amesema bwana, amkeni amkeni, Mondi anatetema anatema ya moyoni, amkeni bwana.
Maybe together we're gonna scare the fear itself.
Kuna mtu mwingine hapa amekuja amecomment bwana, ameandika kwamba ondokeni humu Instagram mkafanye kazi, mnafanya nini sasa hivi humu ndani ya mitandao?
Feel adventurous, embrace the pain. When I'm with you.
Yeah, so hivyo ndivyo mambo yalivyo bwana. At the end of the day, ukiwa kama mdau na wewe pia tuwekee maoni yako katika comment section, tutakuwa tukisoma na kureplay kila comment, na pia vile vile hakikisha tu unazidi kuwa karibu na channel yetu kwa kulike, kushare na kusubscribe kwa ajili ya kupata update zaidi.